Jina langu ni yale yale, naitwa ENOSH MHEMA. Ukiweza niite producer, ukiweza niite mzee wa masebene, ukiweza niite kibonge mwepesi, yote ni majina yangu, yote yanatumika. Watu wengi sana wamenifuatilia kuhusu somo la pili la gita ya bezi, na nimeona ni vema sasa niwalete. Lakini sasa tushirikiane kitu kimoja. Fanya kubonya hilo neno linaitwa subscribe, alafu pia sambaza linki iwezavyo. Kadri linki inavyosambazwa na tunavyoona kitu kinatembea kwa kasi, ndio naona kitu kina uhitaji sana. Kwa hiyo ndio huwa nakitangulia sana kukileta. Tukiona kinatembea kwa kasi, tutakuwa tunaleta masomo mara kwa mara. Kwa hiyo usisahau hilo kusubscribe. Sasa leo naingia kwenye somo letu la pili la bezi. Hili somo nitadabo vitu kama vingapi kadhaa. Naomba twende kwa pamoja haraka iwezekanavyo, itakusaidia. Cha kwanza ni kutambulishe key, key za gita la bezi. Nikutambulishe key. Key zetu kama kawaida ziko 7. Sasa ngoja nikutambulishe. Ukibonya hii waya ya katikati, hii waya ya katikati hapa nilipobonya ni A. Yaani nikibonya tu hivi niko A. Kwenye somo letu la kinanda ukienda kuangalia utakuta tumeeleza key kuna A, B, C, D, F, G. Ziko 7. Kwa sasa ni hii ni A. Nikishika, nikitoka reli ya kwanza hii ya pili nikishika hapa, hapa niko B. B haina sharp. Nikishika hapa nakuwa niko C. Hapa ni C, sawa. Nikiruka hiki kimoja nikija hapa inakuja ni D. Hii ni D. Sawa. Nikiruka hiki kimoja nikija hapa. Kumbuka hapa tulikuwa D. Kwa hiyo tumetoka tunaruka hiki tunakuja hapa. Hii ni E. E nayo haina sharp. Kwenye muziki kuna key mbili hazina sharp. B na E. Kwa hiyo E nayo haina sharp. Kwa hiyo tukitoka E tunafuata hapa hapa mbele kwa sababu hii haina. Vyumba vyote ulivyoona nimeruka ni kwa sababu kuna sharp. Ina maana hapa A nimeruka hii kwa sababu hapa ina maana kuna A sharp. Kwa hiyo inayofuata inakuwa B. Hii B nimekuja hapa nimesema C kwa sababu hii B haina sharp. Kwa hiyo hii ni C. Kwa hiyo hapa nimeruka kwa sababu C ina sharp. Kwa hiyo ni C, hapa itakuwa C sharp. Kwa hiyo hapa itakuja ni D. Hapa nimeruka kwa sababu D ina sharp. Kwa hiyo tunakuja E. Sasa E haina sharp. Kwa hiyo inayofuata ni F. Hii ni F. Hapa nitaruka kimoja, nitakuja hapa nafunga key inakuwa G. Hapa naruka kwa sababu hii ni F, hii ni sharp. Kwa hiyo hapa inakuja ni G. Sasa baada ya kuzifahamu hizo key, ngoja nikuelekeze kuna sehemu tatu za kushika. Wengi huwa zinawachanganya. Kwa mfano nitumie key ambayo ndio inafunga mziki, key G. Hii ndio G, sawa. Sasa hii G kwenye gitaa lako hili gitaa hii unaweza ukashika huku, ukashika huku, ukashika huku, ukashika wapi kulingana na nyuzi ambayo utashika. Kwa mfano hii hapa, ukishika hii ya katikati, hii ni sawa na nyuzi hii hapa. Sawa. Ukishika hii hapa ni sawa na nyuzi hii hapa. Sawa. Na pia hii unayoiona hii ni sawa na nyuzi hii hapa. Si unaona? Yaani nikishika hivi, nikishika hivi, nikishika hivi, vyote ni kitu kimoja. Kwa hiyo hapa nahesabia reli ngapi? Nahesabia 1, 2, 3, 4, 5. Nikishika hapa ya chini nakuwa ni sawa nimeshika hii. Unaona? 1, 2, 3, 4, 5. Au wengine wanatumiaga vidoti hivi. Sasa gitaa zingine hazina vidoti. Kwa hiyo hesabia 1, 2, 3, 4, 5. Nyuzi ya chini yake ukishika unakuwa ni sawa umeshika hii hapa. Yaani hii ni hii hapa. Na Pia ukitaka kushika ya juu unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishika juu unakuwa ni sawa umeshika hii hapa. Kwa ni hii hapa. Vile vile na huku pia hivyo hivyo, ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sawa? Ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishika ya chini yake inakuwa ni sawa umeshika hii. Umeona? Umeona? Na pia hapa pa nikitaka kushika juu nahesabu tuna 1, 2, 3, 4, 5. Kwa umeona hapa ni kinyume chake, inakuwa hii hapa. Kwa huku ilikuwa 5 kushika chini kwa sababu hii ni jirani. Huku ikawa ndefu ikawa 7. Sasa huku hii ya huku inakuwa ndefu. Kwa hiyo ndio maana tumehesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo ndio inakuwa hii hapa. Sasa faida zake, kama ulijifunza namba sasa. Kwa mfano nataka kupiga nyimbo ya, kama hujajifunza namba rudi kule kwenye somo namba 1 ili uweze kuzifanya vizuri. Kwa mfano labda napiga nyimbo 1 2 1 4 1 5. Naweza nikapiga 1 4 1 5 1 4 1 5. Sasa hii ninayopiga, yule atakayetumia noti hii hapa atapiga ni 1 4 1 5. Umeona? 1 4, chini yake hapo hapo 1 5. Lakini yule atakayetumia noti hii ya juu hii atapigia ni 1 4 1 5 1 4 1 5. Vile vile hii hapa ni sana hii hapa. Kwa ni vile vile 1 4 1 5. Atakayetumia juu hii hapa naye ni ile ile 1 4 1 5. Haya. Kwa hiyo umeisha jua kwamba hizi na namba nyingi zinatumika hivyo. Sasa kuna watu unaweza kuta akapiga gitaa hapa. Sasa key nyingine ikawa juu. Unakuta hii hapa inakuja kuangukia huku labda. Umeona? Kwa mfano labda tushike ki D. Tushike D. D ambayo ni hii hapa. Tushike D, si ndio? Si D ni hii hapa, si ndio? Sasa D labda naweza nikaona napiga mziki wangu hapa iko chini, si ndio? Sasa nataka nihame nipige kitu kingine hapa kwenye kutumia hiki D. Sasa hii D ndio tusema nyingine tunaweza kuipata huku au huku. Sasa hii ukienda huku ni mbali. Kwa hiyo tunakuja kuipata hii ni hii hapa. Umeona? Kwa hiyo naweza nikapiga hapa. Kwa hiyo unaweza ukapiga hivyo. Lakini pia unaweza hii D ukaikuta huku tena mbele ukaipata hii. Ukaipata hii. Nafikiri ni wale sasa wanaopiga madoze doze hayo nini ndio sio nzuri sana kupiga bezi muda wote huku, unakuwa kama unaimbisha kama solo. Kwa hiyo D mwingine atapata huku. Nafikiri ni kwa ajili ya madoze doze yale. Lakini nafikiri tumeshazijua hizo sehemu tatu. Kwa hiyo mtu akishika C 1 1 4 1 5, na kwa kutumia hii hapa ni hivi hivi 1 4 1 5, ni hivi hivi 1 4 1 5. Mtu Mtu akishika labda tuseme key F, F ni hapa, si ndio? Kwa hiyo ni vile 1 4 1 5. Sasa kuna namba zingine zinaanza 1 zinakuja labda 5 4 1, yaani 1 5 4 1, si ndio? Nyimbo zingine inaweza ikaanza 1 2 3 4 5, si ndio? 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Au nyimbo nyingine ikaanza ni 1 3 4 5, 1 3 4. Kwa mfano Yawe Yawe, yani Yawe Yawe. 1 1 3 4 5, 1 3 4 5. Yawe Yawe, moja tena. Yawe Yawe, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe, Yawe. Umeona hivyo rahisi? Inakuja kama Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Hii ni 1 4 5, simple. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, ni wangu wa uzima wa milele. Au Bwana ni Bwana, Bwana nayo ni vivyo. Hii inaingia pambio nyingi sana. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe, si ndio? Alafu kuna msalaba wa Yesu, msalaba. Hii ni msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. 1 4 5 4 1 4 5 4 1. Sasa ukishajua hii unaweza ukapigia hata hapa, unaweza ukapigia hapa. Sasa ukishashika hivyo, nitakuja nikuelekeze kwenye somo la tatu namna tunaziunganisha hizi nyuzi zote. Sawa, kwa leo ili somo letu la pili litaishia hapo. Subscribe ukutane na somo la tatu. Saizi nitaenda haraka haraka, kwa hiyo nitaenda haraka haraka, ujitahidi kusubscribe ili usipishane na haya masomo yanayoendelea. Tutafika kwenye level zingine ambazo zitafaidisha zaidi, maana huu ni mwanzo tu. Asante.